Karibuni sana mpenzi mtazamaji wa RTA kufuata habari zetu ambazo zimeendelea kupita ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hapa tumepatikana pa Bukavu, kusini ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watu wanne waliweza kuungua na moto hapa mjini Bukavu. Ilikuwa ni mama mmoja na watoto watatu ambao waliweza kufariki. Moto iliweza kulunguza nyumba. Kwa bahati mbaya, mama pamoja na watoto nne wakaweza kufariki. Baba ni mzima, ila aliweza kuungua, amepatikana kwenye hali isiyokuwa nzuri.
Jina ni Rosette kutokea ku Generale hapa yulu ku masomo ya Kataliko. Ni vya ajabu sana, vinatushangaza, vinatutia mobaridi sana. Tunatetemeka sana juu ya kifo ya jirani yetu hapa tu proche. Alikufa na ajali ya moto. Moto ilianza 23h. Kwanza 23h bakasauver, bakajikaza babomole basauver batoto na baba, lakini haikufalia. Kisha moto ikakuwa attaquer tu sana, ikazunguruka nyumba yote. Bon, Mungu akasaidia baba akatoka mbele, akatokea kudirisha, lakini akakokota na bibi yake naye akatokea kudirisha. Lakini mama sali kutana batoto hana nabo, iko na mtoto moya, akarudia tena kudirisha, akatwala batoto kutafuta twala batoto, nyumba ikaanguka direct na ikabalunguza bote na wakakufia pale pale. Njo tuko na huzuni sana ya ile kifo, batoto batatu, garçon moya, bafille bawili na mama. Mama aliona batoto akabakokota, banatafuta toka kudirisha, na njo moto ikaanguka, nyumba yote ikalungula direct na kura gisi tena kubatosha. Ni nyumba mbili, ya pembeni yayo na hii ayo njo lianza moto, hatukujua moto litoka wapi. Kuraha haikukua, mwisho ya ajali ya moto njo kuraha ikakuya, mekuraha ilikukua. Tunaomba msaada kwanza wa baba mwenye iko hospitali sai, Mungu abaingia mo viongozi aangalie ule baba juu hana makao kwenye anaenda kwenye atarudilia sana toka hospitali. Haiko mzaliwa wa huku, iko naye tu alikuya tu sawa réfugié, lakini anapoteza vile vifaa vyote vya nyumba na yeye peke ayuye atatoka hospitali yaye.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa RTA, kisha kutoka pa Hopital General, hiyo hiyo maafa ya nyumba ziweze kuungua pale pa Nyamugo mtaani Kadutu. Nyumba nyingi sana ziliweza kuungua, ila mpaka sasa hakuja kuwa uhakika ya kwamba kuna mtu ambaye aliweza kufariki, lakini watu waliweza kuumia, watu waliweza kupoteza, nyumba nyingi ziliweza kuungua na watu waliweza kupoteza vitu vingi vya samani. Mpenzi mtazamaji, usikose kuaimer na kujiabonner kwenye televisheni yako hii RTA ambayo iko karibu sana na raia.
Kwa majina mimi naitwa Riziki Samvura. Mbo, papa siyo naweza kwambia. Paske mimi nilikuwa nishalala. Sasa mimi nalamuka, mimi naona moto ishawaka mbajirani. Kuuliza wenzangu wenye walikuwa bashatoka, wanasema ke kuko mtu mwenye alikuya akamwanga essence juu alikorogana na bwanake na bibi yake. Balikorogana ndio kasikia visirani, bibi asibebe nyumba yake, akakamata essence akachoma, ndio zingine zikakamata.
Na watu wangapi waliumia na wangapi walifariki?
Hakuna mwalilumia na hakuna mwalikufa. Shebote tuko wazima. Wakuu viongozi watuangalilie gisi ya kutusaidia msaada, juu hatuye tutaanzia wapi, tutaenda wapi na batoto, hatuye tutagusia wapi, batone huruma, batuangalilie hata linjanja ngapi ngapi, na she tuangalie gisi tutaangalia gisi tutapata hata tena busingisi, juu hatujue tutaenda wapi. Hapa kwenye niko sikutosha kitu, ya nilitosha ya maana ni batoto yangu, na Mungu wa mbinguni anajua. Paske majirani yangu ndio mlikuwa kamata moto, mimi nilikuwa nishalala. Sasa mimi nafungula mlango, majirani nilikuwa nakamata moto, nikatosha watoto, nikababeba kubarabara. Mimi narudia, njo mimi nakutana mwangu namo mshakamata.
Baba, shie ilikuwa saa 3 ya usiku. Shie tulikuwa mnyumba tuko tunaongea, tukasikia watoto wanalalamika.
Ase oh, nyumba inalungula, nyumba inalungula. Shie kutoka nje kusema kama tukie tuchungulie, nyumba ilishakamata kibambazi ya mwa mtembo. Shie tuko tunafukuzia kusema tutoshe vitu, moshi inakuwa munyumba, hakuna gisi ya kufanya. Njo pale pale ule munani mtembo akakimbia, ikakamata manyumba yote. Baba, mi naomba tu wanisaidie, wanishimamishie yenye ndeza kwa nalala amo, kusudi na mi basi nipate ataka msaada kadogo kubakubwa. Mie baba, nyumba, vitu, kila kitu munyumba tu, sikutosha hata kitu moja.
Jacques amekuwa nyuma ya kamera, nite kwa jina la Chichino hapa mbele ya paparazi. Usikose kujiabonner, kuaimer na commentaire yako itakuwa ya lazima sana. Endelea kufuata RTA television yako.